Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Donald Trump wiki jana alikuwa anazungumza kuhusu uwezekano wa Marekani kurejea Afghanistan, huku wakiomba moja ya kambi ile Bagram, kuwa wanaomba, ilikuwa ni kambi ya anga ya kijeshi ya Marekani wakati huo. Sasa walikuwa wanaomba warejee Afghanistan kwa ajili ya kuhudumu na hiyo kambi. Sasa ombi la Trump limejibiwa na Watalibani wenyewe. Wanasema hivi. Hii taarifa imeandikwa na vyombo vya habari ikiwemo Al Jazeera. Mimi naisoma kupitia Al Jazeera walivyoiandika. Wanasema kuwa Afghanistani imekataa kurejea Marekani katika kambi ya Bagram. Rais Trump alikariri wito wa kurudisha kambi hiyo kubwa ya anga, lakini Taliban inasema lazima Marekani ijihusishe bila kuwepo wa kijeshi. Yaani hii ni kauli moja ambayo natamani kuisikia karibu kila nchi, kwa sababu kumekuwa na shida kubwa sana karibu dunia nzima. Popote Marekani anapojihusisha na nchi, ni lazima aende akaweke kambi ya kijeshi. Sasa Waafghani wanamwambia kuwa ikiwa unataka uhusiano na sisi, karibu, lakini mambo ya kuweka hapa kambi za kijeshi hatutaki. Sasa wewe kama unataka kuleta uwekezaji, kama unataka kuanzisha kampuni, kama unataka kuleta miradi, kama unataka nini, tunakualika kabisa, lakini mambo ya kutuwekea kambi za kijeshi hapa hatutaki. Ni karibu 90% ya nchi ambazo zina uhusiano na Marekani, kote Marekani ameweka kambi za kijeshi. Na mara zote Marekani anapoweka kambi za kijeshi huwa zinazidi kuziweka nchi kwenye hali ngumu. We fanya research yako mwenyewe utagundua kuwa nchi nyingi ambazo zimeweka kambi za Kimarekani ni nchi ambazo zinaleta tu utata, yani ima zinaanzisha uchokozi na nchi zingine, ima ile kambi ya Marekani inatumika dhidi ya wengine. Kwa hiyo ndani ya nchi yao wao wanataka wawe na amani, lakini chokochoko zote ziende kwa wengine. Sasa taarifa hii inasema afisa Afghanistan imekataa wito wa Rais Donald Trump wa jeshi la Marekani kurejea nchini humo na kurudisha kambi ya anga ya Bagram. Afisa wa wizara ya mambo ya nje alitangaza kwenye mitandao ya kijamii siku ya Ijumaa kuwa Kabul iko tayari kujihusisha, lakini akashikilia kuwa Marekani haitoruhusiwa kuanzisha tena uwepo wa kijeshi katika nchi hiyo ya Asia ya Kati. Trump alisema siku ya Alhamisi kwamba utawala wake unashinikiza uweze kurejea kituo cha Bagram. Rais wa Marekani ambaye kwa muda mrefu ameelezea matumaini ya kurejesha kituo hicho alibainisha kuwa nafasi yake ni muhimu kimkakati kutokana na ukaribu wake na Uchina. Nimesema yani kuwa anataka akakae pale kwa sababu ya Uchina, manake kuwa anaenda kumchonganisha Afghanistani na Uchina kwa sababu ile kambi iko karibu na China. Kile anachokifanya mfano Marekani kuwepo Taiwan ni kwa sababu ya China, na migogoro na China imekuwa mingi, kuwauzia silaha Taiwan, kuwapa misaada, ufanye, wamekuwa migogoro mikubwa sana na China. Lakini Marekani alikuwa na kambi za kijeshi. Unajua Marekani katika nchi ambazo amewahi kuzitawala ni Philippines, lakini aliondoka miaka ya nyuma. Alipoondoka baadaye, na alikaa pale Philippines si kwa sababu, na alifanyia mkakati wakati wa vita ya Vietnam, ilikuwa ni mkakati mzuri. Yani wakati muda mrefu hakuhisi kama kutakuwa na tishio lolote la Uchina. Kwa hiyo Marekani aliondoka. Baada ya kuondoka pale, ustawi wa China ukawa mkubwa sana na tishio kubwa likawa linatoka upande wa China. Sasa Marekani akarejea tena baada ya kuja huyu rais wa sasa. Acha Duterte alivyokuwepo, Marekani hakuweza kukaa pale, ila alivyomaliza muda wake Duterte akaja Marcos Jr. amerudi tena Marekani, yuko Philippines. Kwa hiyo unaona kuwa hata majirani wengine ambao wamepakana na Uchina tayari wako na mgogoro na China, kama mgogoro mkubwa ambao umekuwa kwenye Asia, kwenye bahari ya China ya Kusini, umekuwa ni mgogoro mkubwa sana kati ya Philippines na China. Lakini kwa nini Philippines na China? Kwa sababu Marekani yuko Philippines. Sasa Marekani anaitaka Afghanistani kwa ajili ya Uchina. Afghanistan ni nchi ambayo imepakana na China na Urusi. Sasa anaitaka ili akarejeshe, anasema kuwa itakuwa nzuri kimkakati kutokana na ukaribu wake na China. Trump anasema tunajaribu kuirejesha.
Tulitoka kule Taliban bila malipo, alilalamika, akiongeza kuwa Bagram iko umbali wa saa moja kutoka China inapotengeneza makombora yake ya nyuklia. Hata hivyo, maafisa wa Taliban wametupilia mbali wazo hilo. Afghanistan na Marekani zinahitaji kujibizana bila, au wanahitaji kujibizana, yani kusudia wanahitaji kuwasiliana bila Marekani kudumisha uwepo wowote wa kijeshi katika sehemu yoyote Afghanistan. Zakir Jalal, afisa wa wizara ya mambo ya nje, alichapisha kwenye mtandao wa kijamii. Anasema Kabul iko tayari kutafuta uhusiano wa kisiasa na kiuchumi na Washington kulingana na kuheshimiana na maslahi ya pande, aliongeza. Ipo kaskazini mwa Kabul. Bagram ambayo ilikuwa mwenyeji wa gereza lenye sifa ilitumika kama kitovu cha operesheni za kijeshi la Marekani wakati wa kuikalia kwa miongo miwili Afghanistan. Maelfu ya watu pia walifungwa kwenye eneo hilo kwa miaka mingi bila kufunguliwa mashtaka au kufunguliwa mashtaka na Marekani wakati wa kile kinachoitwa vita dhidi ya ugaidi, na wengi wao walinyanyaswa na kuteswa. Kundi la Taliban ambalo lilichukua tena kituo hicho mwaka 2021 kufuatia kujiondoa kwa Marekani na kuanguka kwa serikali ya Afghanistan. Trump ameelezea mara kwa mara masikitiko yake kwamba msingi huo uliachwa, yani kituo hicho kiliachwa, akisema kwamba Washington inapaswa kudumisha kikosi kidogo, sio kwa sababu ya Afghanistan, lakini kwa sababu ya eneo lake karibu na China. Umeelewa? Matamshi ya hivi punde yamekuja huku Trump akithibitisha kwa mara ya kwanza kwamba utawala wake umekuwa na mazungumzo na maafisa wa Kitaliban. Mwishoni mwa juma, Adam Boehler, mjumbe wake maalum wa mateka, na Zalmay Khalilzad, mjumbe wa zamani wa Marekani kwa Afghanistan, walikutana na waziri wa mambo ya nje Amir Khan Muttaqi mjini Kabul, wakafanya majadiliano ambayo yanaripotiwa kuwa yanahusu raia wa Marekani wanaozuiliwa nchini Afghanistan. Maafisa wa Marekani wamekuwa wakipima uwezekano wa kuanzisha tena uwepo kule Bagram kuanzia mwezi Machi, kulingana na ripoti zilizotajwa na zilizoripotiwa na chombo cha habari cha Marekani cha CNN. Trump na washauri wake wanahoji kwamba uwanja wa ndege unaweza kutoa nguvu sio tu kwa juu ya usalama, lakini pia kuruhusu ufikiaji wa rasilimali za madini za Afghanistan. Marekani yenyewe haitambui rasmi serikali ya Taliban ambayo ilirejea madarakani mwaka 2021 baada ya miaka 20 ya mzozo na vikosi vinavyoongozwa na Marekani. Hivi mmewahi kujaribu kufuatilia kile kinachoendelea kule Afghanistan? Mmewahi kukifuatilia? Unakumbuka, unaweza ukakumbuka kuwa tulikuwa tukisikia ripoti nyingi sana za Afghanistan kuhusu kulipuka mabomu, kulipuka, watu wa kadhaa wamekufa, mashambulizi, yani matukio mengi wakati Marekani yupo katika kipindi kile cha miaka 20. Hebu niambie toka 2021 kiasi gani utulivu umerejea ndani ya Afghanistan? Huwezi kuamini, nimekuwa nikifuatilia sana taarifa za ndani za Afghanistan, nimekuwa nikifuatilia documentary nyingi sana na watu wengi wanaotembelea Afghanistan ya sasa. Huwezi kuamini kuwa hawa jamaa wameibadili sana sana nchi. Kwanza kurudisha kile kitu kinaitwa usalama. Leo Afghanistani haina matukio. Kuna mitaa ulikuwa ukipita Kabul ni mateja wamejaa mwanzo mwisho, kwa sababu Marekani ilikuwa inapitisha hapo biashara kubwa ya coke, kwa sababu Afghanistan ni eneo ambalo zao kubwa la coke linalimwa, lakini Watalibani wamepiga marufuku zao la coke, halilimwi pale, ambao ndio unaweza kutengenezwa sana mihadarati ambayo inatengenezwa kama makoken na wengine, lakini wa Afghanistan wamepiga, na usalama wa Afghanistan umekuwa wa hali ya juu ukilinganisha na Marekani alipokuwepo. Sasa Wataliban hawataki tena kurudi kwenye maisha ambayo Marekani aliwapa hapo nyuma, yani maisha ya vita, maisha ya migogoro, maisha ni kwa sababu hivi karibuni baada ya Marekani kujiondoa na kukata uhusiano na Wataliban, nchi mbili ambazo zimepakana na Afghanistan ambao ni Uchina pamoja na Urusi zilianzisha uhusiano kabla ya Urusi yeye hajaweka uhusiano rasmi, lakini makampuni mengi ya Uchina yalienda kufanya uwekezaji ya kuchimba madini, sijui kufanya nini, lakini Urusi alikwenda kwa sababu alitaka kuitumia njia ya Afghanistani ile Asia ya kati kwa ajili ya pipeline zake za gesi na mafuta, kwa usambazaji wa mafuta kwenda kwenye nchi zingine. Kwa hiyo Urusi akaenda pale. Kwa hiyo hizi nchi mbili ambazo kiasi zina nguvu kubwa zikawa zina uhusiano ambao haukuwa rasmi, ila Urusi mwezi uliopita ndio ilitangaza rasmi kuwa imeitambua serikali ya Wataliban, na Marekani mpaka leo hajaitambua. Nimewahi kuuliza mara kadhaa wakati nchi za magharibi zilivyokuwa zinapishana kwenda Damascus, Syria, baada ya kuanguka utawala wa Bashar al-Assad.
Walikwenda haraka wakaenda ku lift sanction, yani kuondoa vile vikwazo haraka haraka wakaviondoa. Nimekuwa nikiuliza kuwa kuna mtu anaweza kunipa tofauti ya Wataliban na tofauti ya HTS kilivyo kimuundo au walivyokuwa, kwa sababu Taliban wanatajwa kuwa walikuwa ni washirika wa Al-Qaeda ambayo ilihusika na September 11, lakini Marekani hakuondoa vikwazo, akaongeza vikwazo, akazuia fedha zao, akazuia kila kitu baada ya wao. HTS ambao walikuwa ni Nusrat Front ilikuwa ni kundi ambalo linaunga mkono nani? Al-Qaeda. Kwa nini kwa Syria Marekani amekwenda haraka haraka na washirika wa magharibi kuhakikisha kuwa Syria inaondolewa kwenye vikwazo? Mpaka leo nazungumza na nyinyi kwenye taarifa ya mchana niliwaambia kuwa kwa mara ya kwanza rais wa Syria karibu miaka 60 atazungumza kwenye baraza la usalama, Ahmed al-Sharaa, zaidi ya miaka 60. Lakini tunazungumza kuwa Syria utawala wake umeporomoka mwezi Disemba tu mwaka 2024, yani kama miezi 9 iliyopita. Lakini tayari Watalibani au Afghanistani, utawala wa Watalibani una muda zaidi toka 2021 mwezi wa 8 ule utawala ulianguka unaoungwa mkono na Marekani, ikabaki huu utawala wa sasa una zaidi ya miaka 4 umekuwa madarakani, lakini Marekani wala washirika wa magharibi still wameweka vikwazo vyao kwa kisingizio kile kile ambacho kuwa hata hakijawahi kueleweka moja kwa moja. Kwa hiyo ukiangalia haya yanayoendelea utaona kabisa kuwa bado tunaishi kwenye ile ile inaitwa double standard. Kwa sababu gani? Niliwahi kuwaambia kuwa HTS ilivyoasisiwa iliasisiwa na mfungwa wa Kimarekani Ahmed al-Sharaa kutoka kwenye gereza za Marekani baada ya kukaa gerezani kwa miaka 6. Alivyotoka ndio akaiasisi inaitwa HTS au Nusrat Front. Aliasisi baadaye ndio akaita HTS. Kwa hiyo huyu alikuwa ni wakala maalum, au naweza nikakwambia Ahmed al-Sharaa ni wakala maalum wa Marekani. Ndio maana unaona kuwa yeye hana vikwazo vyovyote, lakini wale wa Talibani walikuwa serious kweli kweli, wao walikuwa hasa wanaitaka nchi yao kutoka kwa Marekani, na ndio maana miaka 20, sehemu ambayo Marekani amewahi kuishi muda mrefu zaidi ni Afghanistan, miaka 20. Alikaa Vietnam miaka 19. Afghanistan amekaa miaka 20, lakini mwisho aliondoka. Kwa hiyo hili la Afghanistan sasa wanamwalika, wanamwambia Marekani, njoo ukitaka, njoo, lakini sisi hatutaki ugomvi na jirani yetu yote, wala hatutaki uwepo wako uwe wa kijeshi.
Rahby Digital, haki na ukweli.